Jumanne ya baraka, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo kama vile ambavyo niliweza kukujulisha, tutakuwa na mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo ataweza kuendelea na kutubariki na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo utaweza kubarikiwa vilivyo. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, matumaini yangu mzima na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Amjambo, na kukaribisha katika neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10 hadi wa 22, na tukapate kuomba. Mtakatifu Mungu wa amani, mfalme wa falme, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa mpendwa mtazamaji. Asante kwa neno lako, kwa maana utaenda kusimama nami. Naomba neno lako likapate kuwa ya baraka kwetu, likatufunze jinsi upendavyo, tutende kulingana na mapenzi yako. Naomba Mfalme, tuendapo kuanza neno lako ukapate kuwa nasi. Hitimisho ya neno lako, sifa na shukrani zikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Neno la Mwenyezi Mungu, mpendwa mtazamaji, kutoka kitabu cha Daniel mlango wa 6 mstari wa 10 hadi wa 22. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale uliowahamisha wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali haomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri Nao wakamleta Daniel, kamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena, kamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe, likawekwa kwa mdomoni mwa lile tundu. Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake hukumfaha. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, kaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, He Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ehe mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Mpendwa mtazamaji, hili ni neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo twaenda kujifunza kuhusu imani katika Bwana. Neno hili imani ni uthibitisho wa kile tusichokiona. Wakati wote ukiwa katika tatizo, unaamini uko salama mikononi mwa Mungu. Mahali ambapo tumesoma neno la Mwenyezi Mungu, hiki kitabu cha Daniel, neno la tudhihirishia zaidi imani kwa mtumishi wa Mungu Daniel. Ingawaje Daniel alikuwa na hali ngumu, alisimama kwa imani. Alisimama na kumtumainia Mungu wake. Kwa maana neno limetuambia baada ya kuafikiana kwa pamoja, kana kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila Mungu wa mfalme. Danieli hakusita. Kwa maana mstari wa 10 neno la Mwenyezi Mungu limesema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, hakusita kufanya jinsi alivyokuwa anafanya. Maana alikuwa anaomba Mungu siku tatu, mara tatu kwa siku. Hakusita kuomba Mungu mara tatu kwa siku. Neno limetuambia kana kwamba alipopata habari kana kwamba maandiko yakishatiliwa sahihi, alienda chumbani mwake akajifungia mle. Alienda chumbani mwake, ila madirisha yalikuwa yamefunguliwa. Akapiga magoti mara tatu na kaomba Mungu. Neno limetuambia alipokuwa anaomba, watu wakakusanyika pamoja wakamwona. Walipomwona walimpelekea mfalme habari. Je, mfalme, hatukuafikiana amna kuabudu Mungu mwingine baada ya siku 30? Na waliposema hayo walishawishi mfalme ndiposa akapate kuwekwa tunduni mwa simba, na ikafanyika. Kutoka mahala ambapo tumesoma tunaona tendo la imani likifanyika. Kwa maana ingawaje Danieli alitupwa tunduni mwa simba, Mungu alikuwa upande wake.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, tendo la imani ni jambo la maana sana, kwa maana imani litakufanya uwe mshindi. Mstari wa 22, neno la Mwenyezi Mungu latuambia hivi: Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu ametuma malaika wake, hakika Daniel hajapata madhara yoyote, hakujeruhiwa na hawa simba. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo nakusihi ukachukue hatua ya imani kwa ile jambo ambalo waliona likiwa giza kwako. Chukua hatua ya imani, tafuta uso wa Mwenyezi Mungu na hakika Mungu atatenda kwako. Jambo ile ingine, hatua ya imani huleta pumziko. Hatua ya imani huleta ulinzi. Mungu alituma malaika wake wakafunga makanywa ya simba, ulinzi ukaonekana kwa mtumishi wake Mungu Danieli. Hakika tendo la imani huleta ushindi, kwa maana Shadrach, Meshach na Abednego waliposimama kwa imani walipata ushindi. Waliposimama kwa imani, Mungu alikuwa upande wao. Lakini Wakristo wanaweza kukosa imani. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mstari wa 17 hadi wa 20. Neno la Mwenyezi Mungu lasema nini? Ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Hivyo ndivyo Mungu amekosa kutenda jambo jipya maishani mwetu. Kwa hivyo tusipokuwa na imani, hakika hatutapata kuwa na hatua ya kusonga mbele. Hata mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, ni kwa hatua ya imani alipata uponyaji. Na kusihi mpendwa mtazamaji, usije ukakosa amani. Unawezaje jenga imani yako? Kwa maana tumejua kana kwamba tunaweza kosa imani. Tutaijengaje imani yetu? Ni kwa njia ya maombi. Tusongee mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata ukijihisi kuwa una uzito wa moyo mpendwa, songea mbele ya Mwenyezi Mungu, omba na hakika utajenga imani yako. Tuzidi kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kwa maana ile neno litatutia nguvu na litajenga imani yetu. Na zaidi ya yote mpendwa, tuvumilie majaribu, kwa maana katika kuvumilia majaribu tutakuwa washindi. Tuzidi kuvumilia na tumtumainie Mwenyezi Mungu na tuchukue hatua ya imani, na hakika Mungu ataendelea kujidhihirisha kwetu siku kwenda ile ingine. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa neno lako. Asante kwa hatua ya imani, kwa maana sisi watu wako tutaenda kufanya kulingana na mapenzi yako. Bariki mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, na zaidi ya yote neema yako ikapate kumtosha. Shughuli zote za siku zimo mikononi mwako, naomba ukatuwezeshe, na ni kwa hatua ya imani tutaenda kuwa washindi. Kuwa pamoja nasi na utushike na mkono wako, Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Ndugu zangu, dada zangu, mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza juu ya imani ya kweli. Tunafaa kuwa na imani ya kweli. Endelea na kuamini, mtazamaji wangu, katika maombi yale yote ambayo huwa unaomba Mwenyezi Mungu, kile chote ambacho umekuwa ukimuomba, endelea na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukutimizia, Mwenyezi Mungu ataweza kuyajibu maombi yako. Ninajua wengine unaweza kuwa unajifikiria, unaona umeweza kupitia changamoto ambazo hata ukiangalia unaona mbele yako ni kama kuna giza. Hata msimu huu wa Krismasi, wengine wanajiangalia wanauliza, hii ni wiki ambayo tunasema ya kwamba Jumapili ambayo tunaingojea sana ni sikukuu ya Krismasi. Watoto wangu watakula nini? Wale wengine wakiendelea na kusherehekea, na sisi hapa kwetu tutakuwa na nini? Lakini mtazamaji wangu, endelea na kuamini kama vile ambavyo tumeweza kuhimizwa. Amini ya kwamba kuna kitu ambacho hata wale wengine wakiendelea na kusherehekea, hata kwako mtaweza na kusherehekea. Na uendelee na kujua ya kwamba sio wakati wa kupeana stress. Maana kuna wengine wanaweza kuwa wanauliza, hata kama ni bibi, unaambia mwenzako, mume wako, nguo tutatoa wapi? Watoto watavaa nini? Na mimi nitavaa nini? Sikukuu ya Krismasi sio tu mavazi. Roho yako iko namna gani? Omba hizo siku ambazo zimeweza kubaki, hata Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo. Familia yako ikawa ni ile ambayo imeweza kubarikiwa, imetosheka, kile ambacho mlikuwa mmekosa, Mwenyezi Mungu akatumia hata na wengine kuweza kukubariki. Wale wengine wakikula, na hata kwako, watoto wako, familia yako ikule na ishibe na isherehekee kama wale wengine. Endelea na kuwa na imani katika chochote kile ambacho unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unapiga magoti. Hata wengine huwa unalia, unauliza Mwenyezi Mungu, nimekuomba sana. Unaona mwezi ni wa Disemba, mwaka unaelekea hata na kuisha, unasema ya kwamba nilianza kuombea ili jambo kuanzia Januari, Disemba ni ili, na bado sijaweza kupata majibu, bado mwaka haujaisha kabisa. Kile ambacho umekuwa ukiomba Mwenyezi Mungu, endelea na kuweka imani mbele zake. Hata Mariamu aliweza kuamini yale yote ambayo aliweza kuambiwa na malaika wa Mungu, aliweza kuamini yataweza kutendeka. Na wakati ambapo aliweza kuamini, ni kweli kabisa yaliweza kutendeka kwa wakati wake. Na wewe mtazamaji wangu, ukiendelea na kuamini, Mungu ataweza kukutendea kwa wakati wake. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana. Bwana Yesu aweze kukubariki na endelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuendelea na kutembea pamoja nawe na akaendelea na kukusikiliza, na wewe imani yako ikaweze kuendelea na kukua siku baada ya nyingine. Shalom.